Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye taarifa ambayo nimekuandalia siku ya leo kuhusiana na klabu ya Simba ambayo iko kule nchini Misri katika jiji la Ismailia. Ifahamike Simba waliondoka juzi kuelekea nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya pre-season yao ambayo itachukua takribani mwezi mmoja kwa maana ya wiki 4, na baadaye watarejea Tanzania siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 8 kwa ajili ya mchezo wa Simba Day, kisha mchezo wa Ngao Hisani dhidi ya watani Young Africans. Kikosi cha Simba ambacho kipo nchini Misri kikiwa kina wachezaji 16, wengine wakiwa wanatarajia kuingia kesho siku ya Jumatatu na wengine wakiwa wanatarajia kuingia siku ya Jumanne, lakini pia wengine wakiwa kwenye majukumu ya timu ya taifa wanasubiria mpaka mchezo wa Tanzania dhidi ya Somalia umalizike na wao watajiunga na wenzao. Kikosi cha Simba ambacho kilichokuwepo nchini Misri kikiongozwa na mlinda mlango Beno Kokulanya, Clatous Chota Chama, Meddie Kagere, Gadiel Michael, lakini pia kuna wachezaji wengine kwa maana ya Okra pamoja na Moses Phiri, hao wote wakiwepo kule na Soroka Pama, lakini Habibu Kiombo. Simba ambayo inajiandaa na michezo ya kirafiki, lakini mpaka sasa bado hawajapata taarifa rasmi ya kucheza mchezo wowote wa kirafiki kutokana na timu nyingi kuwa katika ligi kuu ya nchini Misri. Hapo awali Simba walipeleka maombi katika klabu ya Al Masry kwa ajili ya kuomba mchezo wa kirafiki, lakini Al Masry walikataa kwa sababu ligi yao inaendelea, ambapo kesho Jumatatu Al Masry watashuka dimbani katika mchezo wa ligi kuu ya soka pale nchini Misri. Kwa hiyo mpaka sasa Simba bado hawaja confirm ni mchezo gani wa kirafiki watacheza, lakini bado wanaendelea kutafuta timu ambayo wataitumia kwa ajili ya mchezo wa kirafiki. Simba Sports Club ambao kuna wachezaji wengine wakiwa wanatokea mataifa mbalimbali wataingia kesho nchini Misri, akiwemo Inonga Baka Varane, lakini Tadeo Lwanga Engineer, hao wote wakiwa wanatokea katika mataifa yao, lakini Sadio Kanouté naye akiwa ataingia akiwa anatokea nchini Mali ambapo alienda kwa ajili ya matatizo ya kifamilia. Simba ikiwa bado iko nchini Misri, ikiwa na pre-season yao, ikiwa na technical bench la ufundi lote. Ifahamike jana Simba aliweza kumtangaza kocha wa viungo, fitness kocha Kasim, huyu ni raia wa Tunisia ambaye Simba wameingia na mkataba wa miaka 2 kuhakikisha anakinua kikosi cha Simba kwenye upande wa fitness. Lakini kocha Zaharan Mark bado ameendelea na programu yake ya michezo, lakini huku akitoa taarifa kwamba hakuna mchezaji yoyote ambaye anasumbuliwa aidha na majeruhi ama na kitu gani, wachezaji wote wako sawa na programu ya mazoezi inaendelea kupitia kwa nahodha John Bocco ambaye unamuona pichani hapo akiwa wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja wa ligi kuu. Simba ni timu ambayo iko Misri kwa ajili ya mchezo, kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Nikumbuke Simba msimu huu wamepoteza makombe yote matatu, huku wakiwa wanajipanga kwa ajili ya kuja kuhakikisha wanarejesha nyumbani makombe yote matatu ambayo mpaka sasa yanashikiliwa na mtani. Unaweza ukasema Simba Misri kumenoga, hivyo ndo inapendeza zaidi huko Misri. Simba akiwa anaendelea na programu ya mazoezi kikiwa na kikosi chote na technical bench lote, kwa maana ya kocha mkuu Zoran Maki, kocha msaidizi Suleiman Matola, lakini kocha wa viungo Kasim ambaye yeye ameingia leo asubuhi katika kambi ya Misri. Lakini ukiachia kwa ni Simba wanaendelea na mazoezi, lakini Simba wamefikia katika hoteli nzuri, hoteli ya kifahari hapo nchini Misri katika jiji la Ismailia. Simba ikiwa inaendelea na mazoezi yake huku wakiwa bado hawajajua mchezo gani wa kirafiki ambao watatakiwa kucheza nao siku ya wiki inokuja, kwa maana ya Jumatatu ya kesho itakuwa ndio wiki yao ya kwanza inaanza, kwa maana itakuwa ni siku ya tatu tukiwa walipoanza programu yao ya mazoezi katika jiji la Ismailia pale nchini Misri. Lakini kumbuke kwamba watani wao mpaka sasa bado wako Victown, hawajajulikana wapi wanaenda kuweka kambi, wengine wakisema Karatu, wengine wakisema Morogoro. Ni kitendo cha kusubiri, lakini Simba yeye kwake tayari yanaendelea vizuri huko nchini Misri. Mimi naitwa Ali, nakuletea taarifa hizi. Tukutane wakati mwingine time kama hii na muda kama huu.